KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nimejisikia vibaya sana yule mzee jana. 40,000 kwenda kununua tangazo. Maana yake la kwanza lipo nyumbani, tangazo lingine kauzwa 40,000. Tangazo. Kajisikia vibaya, nikamwambia ndio ukubwa huo. Ndio ukubwa. Unajua ile nyimbo ile? Kekundu kekundu. Majinga ndio wali wao. Unajua ile? Kaambia ndio ukubwa huo. Amenung'unika, kauziwa tangazo 45,000. Maana nyumbani ipo nyingine, kapigwa tangazo lingine 45,000. Kwa hiyo ukifika nyumbani ukinunua mbili unaziweka hivi. Huku sijui soda, huku sijui betting. Hello. Kama mashabiki wa Yanga mko humu, semeni alhamdulillah, Mungu ametupa bahati kuwa mashabiki wa Yanga.
Alhamdulillah.
Hey! Mambo wanaofanyiwa wenzetu ni mazito. Haki ya Mungu. Nimeona jana na mtu mmoja jana, na mchambuzi mmoja jana akanitumia message DM. Akaniambia, kaka, nimeamini leo kweli kila hela ngumu. Hela mnayofanyia kazi leo hapa napata ugumu. Kila nikiandika makala swala la msingi linakuja mwisho. Unaandika we, mwisho unaulizwa, pre-order ilikuwa ya nini? Sawa, haya sawa. Barcelona, Arsenal, sijui Puma, sijui nani, big brand, jezi moja kwa msimu. Sawa. Ushaandika makala yako pale. Ushalipwa hela yako, unaulizwa pre-order. Uzinduzi Alhamis ulikuwa wa nini? Yani maswali hayo hayajibiki, unajua hayo. Yapo tu. Kwa sisi wana Yanga tuna furaha kubwa na uzi wetu wa kimataifa, na pitieni waandishi kwenye maduka wanaouza jezi, watawaambia sales ziko vipi za Yanga. Tuliwaambia mwanzo, mnawekeza muda mwingi kwenye propaganda, jifunzeni biashara zilivyo. Sasa stock inabakia na mzigo pisi 800,000, 900,000. Maanake hizo stock zilizobakia pisi 800,000, 900,000, hata ukaamua uvalishe kuku wote wa Dar es Salaam bado jezi zitabaki. Yaani chukua majogoo ya Dar es Salaam yote yale yavalishe zile jezi, bado zitabaki. Kaingizwa chaka, leta mzigo mkubwa kweli kweli, hauishi. Kila wakifanya mapicha picha mzigo hauishi. Sasa hivi na niwaambie, amesisitiza yule jamaa. Boss wa Iliza amesisitiza kama hawatamaliza hizi msimu ujao wategemee bango lingine. Ata change kidogo tu mwaka. Mwakani 25, 26, 27. Kwa hiyo hima hima usipoisha huu mwakani ana change tu mwaka pale. Uzinduzi bango jipya 45,000. Halo. Jitahidini jamani.
Sisi tumesikia wanakata na mikono tu, mwakani watakuwa hawana mikono.
Jitahidini jamani. Huo mzigo mpaka uishe huo. Maana si mnasema sijui brand ya kimataifa. Wamesema haurudi kitu huko. Hamna kitakachorudi. Mlisema mko wengi, malizeni sasa stock hiyo. Mpaka iishe ile. Dadeke. Sasa hivyo
Msemaji, moja katika kazi kubwa ambayo ameifanya Daktari Hussein Ali Mwinyi kutengeneza uwanja ni kuitangaza pia Zanzibar. Na nyinyi ni mabalozi wetu Zanzibar hapa kwenye Visit Zanzibar. Hali iko vipi kwenye hili sasa?
Bana, kwanza ni swala la msingi sana ndugu yangu. Jana wapi hapa anajengwa flyover? Panaitwaje?
Mwanakwerekwe na hapa Amani.
Mwanakwereke, nimepita Mwanakwereke usiku katika mihangaiko yangu ya kutafuta Mwanakwereke.
Kwerekwe mwenyekiti hapa. Kwerekwe.
Mwanakwerekwe. Sasa nikuirudia tena changamoto. Mwanakwerekwe. Nimepita usiku hilo hilo eneo sasa. Katika harakati za kuhamasisha watu usiku, maana mechi unafuata watu mpaka
Usiku hamasisha watu
Wewe usiku unahamasisha
majumbani, watu waje kwenye mechi.
usiku
watu hapa.
Mechi kubwa lazima ufuate watu uhamasishe hadi usiku.
watu mpaka tablighi.
Sasa nikapita ile njia.
Kumbe hujakaa kimya.
Nikamwambia yule dereva niliokuwa naye. Nikamwambia unajua ukiwa huko bara, wallahi hujui kama Zanzibar sasa imeshaendelea katika ukubwa huu. Sema kweli mpenzi wa Mungu, Dr. Hussein Mwinyi kafanya kazi kubwa kweli. Bado nafikiri labda kuna nini, labda nini mambo ya PR hayo, kuiweka sasa watu wajue, yani sasa unajua ile. Lakini ukija sasa hapo kitembea, Mimi mwenyewe hapo nakumbuka mara ya mwisho nimekuja hapa. Sasa hivi ukija uwanjani hapa Amani, kuna bonge la hoteli, sijui ni 5 star hoteli, sijui sijafuatilia vizuri. Bonge la hoteli liko hapa. Last time nimekuja mimi hapa mara ya mwisho kwenye Mapinduzi, nakumbuka hoteli ilikuwa iko hapa. Yaani unafika tu mteja unapewa na kopo la dawa ya mbu. Last time. Sasa hivi unakuja hapa 5 star hotel ndani ya uwanja. Waandishi na nyie saidieni kutangaza. Jamani, uwanja wa Amani huu ukiingia ndani hapa kuna hoteli yenye hadhi ya nyota 5 iko hapa. Classic bonge la hoteli. Hatukosea sisi. Ngoja ni wewe shehe vipi? Ngoja nimalize kumwaga maua hapa. Tumeleta mechi zetu Zanzibar na Wazanzibari alhamdulillah wametupokea vizuri. Wameipokea timu vizuri, wanatupa ushirikiano wa 100% na sisi ni jukumu letu kama taasisi Young Africans Sports Club kuzidi kuitangaza Zanzibar. Mimi nitakuwa balozi wa kutokulipwa, yani sitaka nilipwe, kutangaza mengi mazuri ambayo nimeyashuhudia hapa. Nimeshuhudia maflyover hapo ya hatari, shuhudia mahoteli ya kisasa. Kia Mungu pazuri, panavutia Zanzibar, panavutia.
Visit Zanzibar hujaitaja.
Ndio jukumu letu sisi sasa hivi sasa kuhakikisha kama taasisi ambao ni mabalozi wa kutangaza Zanzibar, tunayo Visit Zanzibar kwenye jezi yetu, na lengo kubwa ni kuhakikisha sasa wageni wanajua kuhusu Zanzibar. Lakini tumeleta timu hapa Zanzibar, maana yake wa Morocco wamekuja hapa Zanzibar, watakuja wa Misri hapa Zanzibar, watakuja wa Algeria hapa Zanzibar. Tunayo watangazia, tukienda kwao watakuja kuyaona kwa vitendo. Unajua kuna kutangaza unafanya pia na watu hawaoni, watakuja kuona hapa mazuri na maendeleo makubwa ambayo Dr. Mwinyi kayafanya hapa Zanzibar. Makubwa kweli, sema kweli mpenzi wa Mungu. Zanzibar imeendelea na wana haki ya kujivunia. Je, ni kishari. Mambo ya kupewa kopo la dawa ya mbu tena sasa hivi hapa hapa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.